Enjoy nyingine kupitia Clouds Digital nikiwa na my brother juu na kula suti alafu chini tunapigana nini?
Mokasini, vitu kama vile shati chini piga mokasini, juu piga suti, chini piga mokasini.
Ndio. So famous. Ndio.
Nasema Paul Smith, Kingsman, Christian Louboutin. Sema leo nimemla mtu wa Louis Vuitton hapo chini.
Amepoa vizuri kabisa. Kisanga nisaidie juu mpaka chini. Ah bana famous. Heshima yako kwanza my brother.
Shukran sana, shukran sana.
Unanisaidia kubishana na vijana hawa 2020 hawa.
Kabisa, kabisa, vita hii niko mwenyewe tu, mzee mmoja, vijana wengi nashambuliana nao, lakini naruka nao hivyo hivyo.
Hamna namna.
Hamna namna.
Mimi nimefurahi sana kukuona. Sio mara nyingi sana tunapata nafasi ya kukutana na JAYMOE. Unajichimbia sana ndani. You don't like kuonekana sana kwenye medias, mara interviews ama hata mapati tu. Ni lifestyle fulani umeichagua ni nzuri sana. Ina benefits na ni kwa nini ilikuwa style hii?
Ina benefit kubwa sana kwa sababu angalia kama interview aliohojiwa juzi hapa Jay Melody, umeona amekwambia kwamba shows pia zinakosekana kwa sababu wasanii wanaonekana sana. Umeelewa? Event ya msanii mmoja wasanii wana perform 20, matokeo yake inapoteza hiyo exclusivity ya hicho kitu. Kwa hiyo JAYMOE aliamua yeye awe yuko nje ya spotlight zaidi ili isababishe, unaona kama hizi mokasini imeenda ni kwa sababu watu wanasema yuko wapi, alafu ile moment ambao wanaambiwa ndo huyu karudi, wakisikiza huo mziki, wakimwangalia wanamuona mzee hajachoka wala nini, tofauti na walivyozoea msanii wa zamani. Sasa hivi kakata moto, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo maana yake ile kujichimbia kunaongeza thamani, kwa sababu Ngwea alikuwa na neno kubwa sana analitumia several times, anasema kujuana sana ndo kuharibiana CV. Umeelewa? Kwa hiyo mtu sometime anaweza asije kwenye show yako kwa sababu anaonaga unaendaga naye baa fulani. Kwa hiyo dharau inapungua. Akijikuta yeye anaendaga baa fulani alafu wewe hutokei. Akienda sehemu fulani kula kwenye cafe wewe hutokei. Anajiuliza huyu jamaa yupo Tanzania, yuko wapi? Sometime mimi naweza nikawa Bongo hata mwaka mzima, lakini nikiongea na mtu kwenye simu, "Oya, hivi wewe uko Bongo?" Umeelewa? Yeah, kwa sababu anahisi kwamba huyu jamaa anaweza asiwe nchini. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi hiyo imeleta faida kubwa na ndio imeweza kuleta huu ukubwa wa JAYMOE. Tofauti na ningefanya sana, ningeonekana sana, ingepunguza hiyo hamu ya watu kukujua na kukuona. Unajua sometime wasanii inabidi tuwe kweli maceleb. Kitendo cha everywhere wewe upo kinapunguza hiyo. Wabongo unatujua. Akishaanza kuwa amekuona, tunakuaga naye sehemu fulani. Na ndio maana hata kwenye music video zangu iliniwia vigumu sana, nikajikuta naanza kusafiri kwenda kushuti nje ya Tanzania kwa sababu tuna hiyo tabia wa Tanzania. Pale si Morocco pale. Akishaona kwenye hiyo video pale sehemu anapajua, anahisi hiyo video tena sio nzuri. Lakini akiwa sehemu hapajui na ajui ni wapi, anajikuta anapenda kwa sababu atauliza, hivi ulishutia wapi hiyo kitu? Ya, kwa hiyo JAYMOE aliona hiyo kwenye mtazamo wa kibiashara na ndio maana anaitumia vizuri.
Kwa hiki ambacho nachoenda kusema najua watu wengi hawafahamu. Licha ya kwamba unajichimbia sana, ni moja kati ya mabrother ambao unawapa sana masikio vijana wako, wanakuja sana nyumbani, mnachinja sana mbuzi, mna discuss sana pale. Moja ya watu ambao wamewahi kunithibitishia hilo ni Moni Central Zone. Una ukaribu sana na vijana ambao wanafanya hip hop this time. Unawaonaje? Wana vijiti ambavyo umewaachia, speed yao iko vipi?
Mimi naona wanafanya vizuri so far. Walipotoka na walipo sasa hivi ni pakubwa sana, ukizingatia kwamba hawakupata guidance sana kutoka kwetu, umeelewa? Kwa hiyo walianza kimpango wao, walijifunza kimpango wao hadi wakafika kuwa na majina, huyu Country, huyu Lunya, huyu Salmin Swag. Sio kwamba atasema kwamba bwana mimi nilikuwaga naelekezwa na brother Professor kuandika mashairi au naelekezwa na brother JAYMOE kuandika. Ya, kwa hiyo hatuwezi tukasema hawajapiga hatua, wamepiga kubwa kwa sababu everything they did it themselves. Umeelewa? Kwa hapa ambapo wamefikia ni pakubwa, na wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Zamani ilikuwa ngumu kuona msanii wa bongo wa rap anapata record deal kama Sony, ni kitu ambacho tulikuwa tukitegemei kwenye mazingira ya kawaida, lakini leo unaweza ukaona Lunya kama ameweza kupata deal Sony, manake na mtu mwingine anaweza kupata pia kwenye record label kubwa. Kwa hiyo manake tuko pakubwa, tunatakiwa tu tufunzane vitu viwili vitatu ili tuzidi kuwa wakubwa, kwa sababu nina uhakika Hata mimi mwenyewe JAYMOE kuna vitu ambavyo nikiona Lunya anafanya mziki wake, kuna kitu nakichukua kama funzo kwangu na nakitumia kwenye mziki wangu, na kitu kingine nakichukua kwa Moni, nakichukua kwa Conboi. Iki Conboi naona anachokifanya sio sahihi, kwa hiyo kinanipa picha na mimi kwamba no, sitofanya kama vile, kwa sababu nimeona watu kama hawapendi kile anachokifanya hivyo. Kwa hiyo wamefika pazuri, na mimi nimekuwa ni mwalimu mzuri kwao, kaka mzuri kwao, anko mzuri kwao, kwa sababu naamini kuna siku mimi nitakuwa nimemalizana na masuala ya mziki, nimekuwa tu mshua kwenye mabiashara yangu mengine. Vijana hawa wanatakiwa waendelee, yeah. Kama na sisi tulivyoachiwa na kina Sugu, tulivyoachiwa na kina KBC wa Kwanza Unit, yeah, na sisi kuna siku itabidi tuiache hii foundation kwa kina Msamiati, kwa kina Conboi, kwa kina PVMC, kwa kina Zaidi, kwa kina Niki, yeah, kwa sababu ndo time yao ya kuchukua hiyo mikoba ya kina JAYMOE. Yes.
Nzuri sana.
Yeah.
Hongera kwa sababu umekuwa kwenye generation ya kwenu na hawa vijana bado unabishana nao vizuri sana.
Ndio.
Country alisema licha ya kwamba una ukaribu nao inakuwa ngumu sana kukupata pia kwenye collabos.
Kabisa.
Why?
Najaribu kuvifidi kwa hawa ili wasikosee tena wao kama ambavyo tulikosea sisi. Uandishi wangu mimi unamlazimu mtu ambaye anahitaji kunishirikisha mimi aje na idea ambayo inafanana na aina ya presentation zangu. Wasanii wa sasa hivi atataka apige mamistari, inakuwa ngumu kumpata JAYMOE kwenye nyimbo ya mamistari. Ndio maana hata Stamina ilibidi anipate kwenye idea kama ile ya au machizi umeniroga, umenelewa, kwa sababu alijua hapa akija JAYMOE ataweza sasa ku break down kuhusu hii story kwamba mtu fulani anahisi yeye ana kila kitu lakini mbona afanikiwi, au machizi wamemroga, umenelewa. Kwa hiyo au kina Young Dee na hiyo Judgmental, wao wenyewe pia walituliza kichwa, waliona ili uingie kwa yule bro na mistari isiyokuwa na story yoyote yenye maana, isiyokuwa na idea, isiyokuwa content nzuri, hutoweza kupata featuring kutoka kwake. Hatakupa hiyo featuring kwa sababu yeye anataka kufanya kile ambacho kitamfanya na yeye aendelee kuwa bora, na kile ambacho kitakufanya wewe msanii uliyemshirikisha uonekane bora kutokana kama Country vile. Umeelewa? Kwenye way back Country ameonekana bora kwa sababu amemshirikisha msanii aliyekuja kufanya ubora, na kwenye Mokasini Country kaonekana bora kwa sababu kaweza kufit na msanii ambaye anajulikana bora kwa muda mrefu. Yes.
Nice, nzuri sana.
Yama.
Na tukimwongelea Country Boy, mna ngoma ambayo pia alikushirikisha wewe before hujatoa hii ambayo umemshirikisha, ilikuwa inaitwa Way Back. So I'll take you way back kidogo. Moja kati ya duos nzuri kwenye rap zilikuwa ni duo ya More Famous Ngwea.
Yes.
Umeona bwana. Hii bwana ilikuwa ni moja kati ya duo noma sana.
Ndio.
Nirudishe kwenye moment ambayo watu wengi sana pengine hatufahamu juu ya duet zenu zilikuwa zinapitia michongo ipi?
Sisi tulikuwa washikaji zaidi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamotivate mwenzake kwa sababu kila mtu alikuwa anaona umuhimu wa mwenzake. Mimi nilitangulia kama miaka miwili au mmoja na nusu, then ndo Ngwea akaja. Kwa hiyo ndo hiyo duo yetu ilikuja, sio kwa sababu alivyokuwa Ngwea. Tulianza kuitengeneza before yeye ajawa Ngwea, na mimi nikiwa nina nyimbo chache ndo nimeanza game yangu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunapeana changamoto. Huyu anamkubali mwenzake, Ngwea muda wote anataka anichanie mistari ili mimi nipagawe, aniambie na mimi nipe mistari mipya uliyoiandika. Kitu ambacho wasanii wa sasa hivi sidhani kama wanafanya hiyo. Kwanza wanafichiana sana mistari, lakini sisi ilikuwa Ngwea ananichania mistari, kama kuna kitu cha kumshauri, kuna kitu nataka akibadilishe, nampa huo muda na namgea hayo madini, na yeye hivyo hivyo ananipa mimi madini, FA ananipa mimi madini, mimi nampa FA madini, Professor ananipa mimi madini, anampa FA madini, na ndo maana tulikuja wote tukiwa katika level moja, alafu wasanii kama 10 hivi. Yes, kwa sababu tulikuwa tunasaidiana, sometimes sio kwa kuambiana, sometimes kwa kile ninachofanya mimi, akikisikiliza solo anaona haiwezekani, Majani na mimi kesho nakuja kurekodi na mimi nataka nipige kama hii ya.
Mimi nipigie dude lingine.
Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo.
Nice. Kuna duet yoyote inaonekana kuwa perfect kwako kwenye industry sasa hivi?
Mimi na Country.
Umemaliza?
Country si huyu tena, kwa nini aanze kumwaza mtu mwingine?
Kweli ndio.
Vyuma viwili vyote vimeenda. Kwa nini tusilete chuma cha tatu, cha nne?
Cha tatu.
Kipi fulani, kitua chetu.
Unaweza ukawa uko nani na speed hiyo sasa hivi ya kutaka kutuchapia nyingi nyingi hivi?
Vibaya mno mzee wangu.
Haiwezekani.
Yes.
Eh?
Yes. Mimi huu mziki, haya mambo mengine yananiingizia hela, lakini hela nyingine imetokana na mziki.
Yeah. Okay.
Haya mambo ya landlord sijui nini, isingekuwa mziki yasingekuwa na mashavu. Kwa hiyo manake mziki ndo core foundation ya kipato changu. Kwa hiyo siwezi kusema natoa mokasini afu nikanyamaza wakati naona huu mziki ulivyokuwa na pesa sasa hivi. Hii 2024 mzee, unaweza ukaona pesa ngapi ziko mbeleni, watu wakionekana wako active kwenye mziki.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nimeligundua hilo, ndio maana nimeamua nilifanyie kazi kibabu kubwa kabisa. Toa ngoma, toa chupa, toa ngoma, toa chupa. Tukiweza kutoa hata 5 mfululizo hadi tufike mwezi wa 7 wa 8, faida kubwa itapatikana.
Kuna uwezekano pia kama hivi ambavyo mnarudi nyinyi ambao mnaijua vizuri wakongwe na mnajua jinsi ya kupiga goli likaingia. Inawezekana Moni anaweza kabadilisha ngoma ile ya kusema hip hop is dead na ile mentality alikuwa anakisema kwamba labda it's dead kwa sababu ya promotion haipatikani, labda hatuna promoters, hatuna investors, hatuna nini. Natamani kuuliza kwanza, ulivyoisikia ngoma yake with the content, uliionaje ile? Dogo amewaza vizuri ama huyu anazingua hip hop ipo? And again, tukigusa wapi vile alivyovigusa yeye vinaweza kuwa sawa?
Kila mtu kwenye mziki ana mtazamo wake. Hazuiwi msanii kuelezea mtazamo wake, mradi awe na backup document ya hiyo hoja yake. Moni alielezea backup document ya hoja yake, kwa nini anahisi hip hop is dead. Labda kingine ambacho mimi nahisi ya kukiongezea ni kwamba ili hip hop iamke tena aje brother JAYMOE, kwa sababu labda it was dead kwa sababu hakukuwa na JAYMOE.
Si ndio? Okay.
Sasa JAYMOE tena karudi na haya ma presentation, Moni mwenyewe anasema hip hop is born.
Amerudi. Astaki huyu jamaa.
Hip hop is born again mzee.
Vijana wanatubu sasa, eh?
Yes, hip hop ipo mzee, haiwezi kuisha kwa sababu suit na mokasini ndio hip hop. Watu wanavyovaa hata kama sio wimbo, the way watu wanavyovaa hiyo ni hip hop tayari.
Yes. Ni hip hop.
Kwa hiyo unasemaje hip hop haiwezi kafa?
Yeah.
Rap music, ungesema rap is dead, hapo ingeweza kuwa sawa, kwa sababu hip hop sio mziki, ni utamaduni. Mziki ni wa rap. Kwenye rap ndo vinaongelewa vitu vya hip hop.
Hip hop.
Yes. Kwa hiyo mtu kusema kwamba rap is dead anaweza akawa na hoja, kwa sababu kweli tumeona hii miaka miwili tumekuwa na mapiano mpaka tunaona aibu. Mziki tumeuchukua kwa watu, tunaanza kujidanganya huu ni mziki wetu, tunaendelea kuimba mziki huo huo hadi unajiuliza lini tutarudi kufanya bongo flavor tena?
Kwetu huko
Kama tumefanya 2 3, maana mimi ninachojua msanii ukisikia fusion fulani na hit sio mbaya kuipiga moja, lakini sio upige catalog nzima ya nyimbo 8 mzee.
Kama album hiyo.
Hapana.
Eh?
Hiyo sio genre, hiyo sio genre yetu.
Yes.
Hiyo ni kitu tumekopa kutoka sehemu fulani ambayo hata Mnigeria anaikopa hiyo kutoka South Africa, lakini haimzuii yeye asiendelee kufanya Afro pop, anaendelea kufanya kwa sababu hiyo ndo inamgea hiyo identity ya huu mziki wa Nigeria.
Yes.
Sisi hatuwezi tukasema huu mziki wa Tanzania kama sound ni ya mapiano bro.
Sound inatoka South.
Kwa hiyo Moni was right kwenye some way kusema he's dead. Labda hiyo ilitakiwa iwe rap.
Not hip hop.
Umeelewa? Yeah, labda kwa angesema ndio kuna country, kuna Lunya nini, lakini tuko wachache, hatuna mashavu compare na mashavu wanaoyapata waimbaji na vitu kama hivyo. Kwenye mata hiyo he was right. Yeah, kwa hiyo siwezi kumzuia mtu kuwa na mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu tuheshimu mtazamo wa kila mtu.
Bwana, track ya More Famous Mokasini inapatikana kwenye kila digital platform. Unaweza kwenda kuenjoy. Usione watu wanakula suti bwana. Ni mambo ya Mokasini haya, unanielewa eh? Kijana ananiuliza hizi suti mbona unatandika sana? Nikamwambia wewe ni landlord. Mjini hapo uko na nyumba nyingi sana. Na vijana wa star ndio wanakuja wanapanga hapo hapo tena kwa
Sasa unajua tena malandlord kuna mikataba mingine ya kwenda kuchukua mikopo benki, wakikuona we ni msanii alafu unaenda kwenye issue ya mkopo kwa sababu una manyumba unataka uweke collateral ili upewe mkopo mkubwa, ni lazima uende na mionekano kama hii. Watu watasema okay, huyu JAYMOE ni msanii, alafu ukienda pale umesuka nywele, umetoboa hereni, hivyo watakugea milioni 200 hao jamaa. Watahisi hata ile nyumba au zile nyumba sio zako. Umeelewa? Kwa hiyo tuna hiyo Tuna hiyo notion ya kwamba watu wa hip hop wauni. JAYMOE hataki ionekane hivyo. JAYMOE hip hop imemsababisha leo awe ana hela, imemsababisha leo awe anafanya uwekezaji, amekuwa mjasiriamali, yote ni kwa sababu ya hip hop. Lakini mionekano yetu sisi ndo watu tuwe sehemu ya kwanza kubadilisha hiyo perception ya Watanzania wengi au watu wengi kwamba hawa kama wanafanya hip hop ni wauni. Umeelewa? Hawa ni wauni, kumbe sio wauni. Watu wakiweza kumuona JAYMOE ana perform hivi mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, ye mwenyewe atakuwa anaona jamaa ana rap lakini kavaa hivi. Kwa nini asipende? Sema wow. Na vijana wenzake wangekuwa pia wanavaa hivi hivi wakiwa wanaimba, ingekuwa vizuri sana. Kwa hiyo tuko hapa kama wakubwa ili kuweza kutoa motivation.
Sasa uone tunaendaje? Hapa hapa au? Alright, enjoy nyingine kupitia Clouds Digital nikiwa na mabrother juu na kula suti alafu chini tunapigana nini?
Mokasini, vitu kama vile kitana shati chini piga mokasini, juu piga suti chini piga mokasini.
Ndio. So famous. Ndio.
Nasema Paul Smith, Kingsman, Christian Louboutin. Sema leo nimemla mtu wa Louis Vuitton hapo chini.
Poa vizuri kabisa. Kisanga nisaidie juu mpaka chini. Ah, bana famous. Heshima yako kwanza my brother.
Shukran sana, shukran sana.
Eh? Unanisaidia kubishana na vijana hawa 2020 hawa.
Kabisa, kabisa, vita hii niko mwenyewe tu, mzee mmoja, vijana wengi nashambuliana nao, lakini naruka nao hivyo hivyo. Hamna namna.
Mimi nimefurahi sana kukuona. Sio mara nyingi sana tunapata nafasi ya kukutana na JAYMOE. Unajichimbia sana ndani. You don't like kuonekana sana kwenye medias, mara interviews ama hata mapati tu. Ni lifestyle fulani umeichagua ni nzuri sana. Ina benefits na ni kwa nini ilikuwa style hii?
Ina benefit kubwa sana kwa sababu angalia kama interview aliohojiwa juzi hapa Jay Melody. Umeona amekwambia kwamba shows pia zinakosekana kwa sababu wasanii wanaonekana sana. Umeelewa? Event ya msanii mmoja wasanii wana perform 20, matokeo yake inapoteza hiyo exclusivity ya hicho kitu. Kwa hiyo JAYMOE aliamua yeye awe yuko nje ya spotlight zaidi ili isababishe, unaona kama hizi mokasini imeenda ni kwa sababu watu wanasema yuko wapi, alafu ile moment ambao wanaambiwa ndo huyu karudi, wakisikiza huo mziki, wakimwangalia wanamuona mzee hajachoka wala nini, tofauti na walivyozoea msanii wa zamani. Sasa hivi kakata moto, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo maana yake ile kujichimbia kunaongeza thamani, kwa sababu Ngwea alikuwa na neno kubwa sana analitumia several times, anasema kujuana sana ndo kuharibiana CV. Umeelewa? Kwa hiyo mtu sometime anaweza asije kwenye show yako kwa sababu anaonaga unaendaga naye baa fulani. Kwa hiyo dharau inapungua. Akijikuta yeye anaendaga baa fulani alafu wewe hutokei. Akienda sehemu fulani kula kwenye cafe wewe hutokei. Anajiuliza huyu jamaa yupo Tanzania, yuko wapi? Sometime mimi naweza nikawa Bongo hata mwaka mzima, lakini nikiongea na mtu kwenye simu, "Oya, hivi wewe uko Bongo?" Umeelewa? Yeah, kwa sababu anahisi kwamba huyu jamaa anaweza asiwe nchini. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi hiyo imeleta faida kubwa na ndio imeweza kuleta huu ukubwa wa JAYMOE. Tofauti na ningefanya sana, ningeonekana sana, ingepunguza hiyo hamu ya watu kukujua na kukuona. Unajua sometime wasanii inabidi tuwe kweli maceleb. Kitendo cha everywhere wewe upo kinapunguza hiyo. Wabongo unatujua. Akishaanza kuwa amekuona, tunakuaga naye sehemu fulani. Na ndio maana hata kwenye music video zangu iliniwia vigumu sana, nikajikuta naanza kusafiri kwenda kushuti nje ya Tanzania kwa sababu tuna hiyo tabia wa Tanzania. Pale si Morocco pale. Akishaona kwenye hiyo video pale sehemu anapajua, anahisi hiyo video tena sio nzuri. Lakini akiwa sehemu hapajui na ajui ni wapi, anajikuta anapenda kwa sababu atauliza, hivi uliishutia wapi hiyo kitu? Ya, kwa hiyo JAYMOE aliona hiyo kwenye mtazamo wa kibiashara na ndio maana anaitumia vizuri
Kwa hiki ambacho nachoenda kusema najua watu wengi hawafahamu. Licha ya kwamba unajichimbia sana, ni moja kati ya mabrother ambao unawapa sana masikio vijana wako, wanakuja sana nyumbani, mnachinja sana mbuzi, mna discuss sana pale.
sana.
Moja ya watu ambao wamewahi kunithibitishia hilo ni Moni Central Zone. Una ukaribu sana na vijana ambao wanafanya hip hop this time. Unawaonaje? Wana vijiti ambavyo umewaachia, speed yao iko vipi?
Mimi naona wanafanya vizuri so far. Walipotoka na walipo sasa hivi ni pakubwa sana, ukizingatia kwamba hawakupata guidance sana kutoka kwetu.
Umeelewa? Kwa hiyo walianza kimpango wao, walijifunza kimpango wao hadi wakafika kuwa na majina, huyu Country, huyu Lunya, huyu Salmin Swag. Sio kwamba atasema kwamba bwana mimi nilikuwaga naelekezwa na brother Professor kuandika mashairi au naelekezwa na brother JMO kuandika. Ya, kwa hiyo hatuwezi tukasema hawajapiga hatua, wamepiga kubwa kwa sababu everything they did it themselves. Umeelewa? Kwa hapa ambapo wamefikia ni pakubwa, na wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Zamani ilikuwa ngumu kuona msanii wa bongo wa rap anapata record deal kama Sony, ni kitu ambacho tulikuwa tukitegemei kwenye mazingira ya kawaida, lakini leo unaweza ukaona Lunya kama ameweza kupata deal Sony, manake na mtu mwingine anaweza kupata pia kwenye record label kubwa. Kwa hiyo manake tuko pakubwa, tunatakiwa tu tufunzane vitu viwili vitatu ili tuzidi kuwa wakubwa, kwa sababu nina uhakika hata mimi mwenyewe JMO kuna vitu ambavyo nikiona Lunya anafanya mziki wake, kuna kitu nakichukua kama funzo kwangu na nakitumia kwenye mziki wangu, na kitu kingine nakichukua kwa Moni, nakichukua kwa Conboi. Iki Conboi naona anachokifanya sio sahihi, kwa hiyo kinanipa picha na mimi kwamba no, sitofanya kama vile, kwa sababu nimeona watu kama hawapendi kile anachokifanya hivyo. Kwa hiyo wamefika pazuri, na mimi nimekuwa ni mwalimu mzuri kwao, kaka mzuri kwao, anko mzuri kwao, kwa sababu naamini kuna siku mimi nitakuwa nimemalizana na masuala ya mziki, nimekuwa tu mshua kwenye mabiashara yangu mengine. Vijana hawa wanatakiwa waendelee, yeah. Kama na sisi tulivyoachiwa na kina Sugu, tulivyoachiwa na kina KBC wa Kwanza Unit, yeah, na sisi kuna siku itabidi tuiache hii foundation kwa kina Msamiati, kwa kina Conboi, kwa kina PVMC, kwa kina Zaidi, kwa kina Niki, yeah, kwa sababu ndo taimu yao ya kuchukua hiyo mikoba ya kina JMO. Yes.
Nzuri sana.
Yeah.
Hongera kwa sababu umekuwa kwenye generation ya kwenu na hawa vijana bado unabishana nao vizuri sana.
Ndio.
Country alisema licha ya kwamba una ukaribu nao inakuwa ngumu sana kukupata pia kwenye collabos.
Kabisa.
Why?